Hello familia yangu, mko salama? Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama, nimeshinda poa. Nao sisi huku afternoon. Sasa hivi ni mchana guys, niambie una watch kutoka wapi? So guys, leo nimekuja na good news kwa wasichana ambao tunakuja kufanya kazi huku. Sitachoka kuongelea hili kwa sababu tunayaona na tunayapata, tukiyatafuta kweli tunahakikisha ni kweli. So guys, leo nataka kuongelea kuna kitu kimemkuta mfanyakazi mwenzetu, kitakufundisha wewe ambaye una plan za kuja kufanya kazi huku ughaibuni au sehemu yoyote unapokwenda. Kuna mwenzetu Mwafrika mwenzetu amefanya kazi ndani ya miaka 3. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Saudi Arabia alikuwa anafanya kazi ndani ya hiyo miaka 3. Alipofanya kazi ndani ya miezi 6, bosi wake akamwambia, yani bosi wake wa kike na bosi mwanaume wakamwambia, sisi hapa hatuna mtoto. Yani hawajabahatika kupata mtoto na wanahitaji mtoto. Sijui mnanifahamu vizuri, wanahitaji mtoto. Sasa yule binti alipokuwa na miaka 6 akifanya miezi 6 akifanya, no, miezi 6 akifanya kazi pale, wakawa wamemuita, maana baba na mama washakaa kikao. Wakamuita yule msichana wao wa kazi. Walivyomuita wakamwambia, bwana, sisi tumeona we ni mfanyakazi mzuri na tunakupenda, lakini sisi hapo unavyotuona tupo sisi wawili, hatuna mtoto. Tumetafuta sana mtoto hatujapata. Wako something kama miaka, yani wako ni watu wazima kidogo, miaka 40, 42 hivyo. So wakamwambia binti, sisi tutakuongeza mshahara. Cha kufanya wewe utakuwa na mahusiano na bosi. Yaani awe anafanya tendo la ndoa na bosi wake. Yule msichana akakataa kataa, akamwambia mimi siwezi, nimekuja kufanya kazi. Kumbuka hapo ameacha familia yake, ameacha mume na watoto. Siwezi kusema labda alikuwa ni wa nchi gani au nchi gani. No, nimekwambia tu Afrika ni mfanyakazi mwenzetu. Na hii itakufundisha wewe unayejiandaa kuja kufanya kazi nchi za Uarabuni. Kuna visa mbalimbali vinatokea kwa wasichana wafanyakazi za ndani. So huyo msichana akawa amekataa ile siku ya kwanza. Alivyokataa, kesho yake bosi wake mwanamke akamuita peke yake akiwa yule baba hayupo. Akamsemesha sana, akamuomba sana, akamwambia nisaidie mwenzako, ndoa yangu itaharibika na sitaki kwenda kuchukua mtoto nje hali ya kuwa wewe utakuwepo, utanizalia mtoto ambaye ukizaa tu mimi nitamchukua nitakaa naye. Yule binti, unajua watu wengine wanakuja huku kufanya kazi lakini anakuwa na ile tamaa ya kupata pesa nyingi. So alichokifanya bosi wake wa kike baada ya kumkalisha wakiwa wawili, akawa amempatia pesa kama milioni 3 za Kitanzania, milioni 3 za Kitanzania akampatia, na bado chini ya mshahara wake anamlipa kama kawaida. So akamwambia, ukikubaliana na hili jambo kwamba uwe unalala na mme wangu, utupatie watoto, sisi tunataka watoto watatu tu, mkataba ni watoto watatu. Ukishakuwa umetupatia watoto watatu, alafu sisi tutachukua hao watoto, alafu wewe tutakuwa tunakulipa mshahara juu ya ule tunaokulipa, alafu pia tutakuwa tunakupeleka shopping, yani utakuwa kama mke wa hapa, lakini watoto watakuwa wa kwangu mimi. Bosi mwanamke ndo anasema sasa. Yule binti baada ya kupewa zile milioni 3 za Kitanzania akaingia online, na inamaanisha akaingia inbox akakubali. Kashasahau kuwa kwamba kule nyumbani ana watoto na mume wake. Si unajua tu ile nitazaa watoto nitawaacha, hakuna mtu atakaye kufahamu. So yule binti kweli akakubali, akamwambia mwambie bosi wangu wa kiume nimekubali. Kwa hiyo siku hiyo hiyo tu alivyokubali, usiku akaachiwa kitanda cha bosi wake, akawa tena anamiliki kitanda kama yeye ndo mke. Haya, maisha yakaendelea tu vizuri, life ikawa poa. Akawa anapewa mahitaji, wanampeleka dukani, akafundishwa kuendesha gari, yani kila kitu, akawa yuko free.
So unajua tena ukishazama kwenye deep ya mapenzi unakuwa tena unakuwa kama wewe yani ndio unatawala, unakuwa kama mwenye nyumba. Mapenzi mnavyoyajua. Inasikitisha guys. Ndugu zangu, inasikitisha. Nawapa hii mjifunze. Ukija kufanya kazi rizika na mshahara wako unaopewa. Waambie no ni no. Mimi nimekuja kufanya kazi, nipate mshahara wangu nitakaoupata, nirudi nyumbani, nikaendeshe maisha ya familia yangu. Tuache tamaa. So akawa anapelekwa hizo movement, anapelekwa huku na huku, mashopping mawapi, akitaka pesa ya watoto wake anatuma nyumbani, hawajui kinachoendelea, mume wake hajui, mawasiliano kama kawaida. Anatuma nyumbani pesa kama kawaida, hivyo yani. So kimeenda akabeba mimba kliniki kama kawaida, anapelekwa akajifungua mtoto wa kwanza. Fungua mtoto wa kwanza akalea vizuri tu, anakaa nao miezi mitatu mitatu, ukijifungua anakaa miezi mitatu. Yule bosi wa kike anamchukua. Kishamchukua unalikava, unaendelea tena kulala na yule mwanaume. Haya, huyu ana mwaka mtoto, ushapata mimba nyingine. Ikaendelea hiyo tabia mpaka akafikisha watoto watatu. Sasa yule binti wa kazi housemaid kashazoea. Yaani kashakuwa kama mwenye nyumba, kila kitu chumbani kwa bosi kashakuwa yeye, kila kitu. Akatolewa kwenye nyumba ya chumba anacholala cha wafanyakazi akawa mwenye nyumba, yaani akapewa ile free. My dear, ogopa Mwarabu. Hawa Waarabu waogope. Ingawaje siwaogope kama Mungu, lakini hawa watu ni wa kuogopeka. Anakuchekea hapa usoni. Hapa usoni hawajambo. Yaani Mwarabu akiamua kukuchekea hapa usoni utasema nimepata bosi. Hautegemei siku atakuja kubadilika. Yaani siku akija kukubadilikia hautaamini kama ni yeye. So guys, akafikisha watoto watatu. Vitoto vikasogea sogea, cha mwaka, miaka miwili, haya hicho cha miezi kama miezi 8 hivyo. Yaani watoto wamesogeleana sogeleana kwa sababu wana akizaa tu wanachukuliwa wanalelewa na yule bosi wake wa kike. Wanapewa mahitaji yote, wananunuliwa maziwa, wananunuliwa, si pesa zipo, hawa watu wana pesa. Unaona? Na mshahara anaendelea kulipwa, pesa za kupata za kutumia kule Saudi Arabia alikuwa anapewa, wakienda madukani anafanya shopping anayoitaka, akawa kama mwenye nyumba. So guys, tunaendelea. Ni uchungu kwa wazazi wetu tunaowaacha nyumbani. Yule binti sasa akawa kashazoea yale maisha ya kuwa mama mwenye nyumba, sio mfanyakazi tena. Na unajigamba sasa, mimi ndo mimi, mimi ndo mzazi, mimi ndo shapata mume tu wa kupata pata. Ndugu yangu, mume ni mgumu. Hakuna mwanamke ambaye anapenda mume wake atembee na mwanamke mwingine. Dini yetu ya Kiislamu inaruhusu mwanamume zaidi ya wake wanne, but kwenye roho zetu wanawake sisi kuna ule wivu, kuna ule kukaa kwamba kwa nini mume wangu kaoa mke wa pili? Kwa nini kaongeza tena watatu? Kwa nini kaongeza wanne? Na mapungufu gani? Hayo ni mafikra ya mama ambaye ameanza kutengeneza maisha na mume wake. Fikra ya mtu mwanandoa alioanzisha mahusiano na mume wake wakiwa wawili, akipatiwa mke mwingine. Na ndio maana unakuta mwanamke akigundua mwanamume wake, hata kama mkiwa kwenye mahusiano, unagundua mwanamume wako ana mahusiano na mwanamke mwingine, lazima roho itauma. Hiyo ni lazima. Hii nakupa, yani nakupa mawaidha, nakupa advice, nakupa kila kitu free. Hakuna mwanamke ambaye anakubali mwanamume wake aoe mwanamke mwingine. Hakuna mwanamke ambaye anakupenda akakubali mwanaume wewe nenda tu kafanye unachokifanya na mwanamke mwingine. Hakuna. Mwanamke sisi tunaanzaga kupendwa na wanaume. Mwanaume anapoanza kukupenda, yani anakupenda kwa matamanio. Mwanamke anapopendwa na mwanaume, hata kama hajampenda, akikubali kuwa na wewe, Anajifunza kukupenda taratibu taratibu, anajifunza. Mwanaume tayari kashakupenda, anajifunza kukupenda taratibu taratibu. Atakapokuja kukupenda, my dear, ni ngumu sana mwanamke kukubali uwe na mwanamke mwingine, hata kama kwa makubaliano. Yule mwanamke huyu Mwarabu alikubali yule housemaid, mfanyakazi wake Kadama au Shagara kwa jina la huku Uarabuni, alikubali kwa sababu anatengeneza mahusiano na ndoa yake kwamba isiharibike. Tunafataka kile ambacho anakitaka mwanaume. Haswa sisi wanawake tunakuwaga ni wadhaifu sana. Unapoingia kwenye ndoa unakuta mali zipo, kila kitu kipo, alafu unajikuta uzai. Ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Sisi wenye majanga ya uzazi mgumu tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapata mwanamume wako ana maisha yake, mkatengeneza maisha, lakini ukakuta huna kizazi. Kwa kiubinadamu sisi wanawake huwa tunapitia magumu sana. Familia ya mwanaume inakuona wewe sio, hata kama mwanaume wako atakupenda. Wewe mwenyewe unaishi bila amani. Utakuta marafiki zako wana watoto, wewe huna watoto. Kwa hiyo mwanaume kile ambacho atakachokipendekeza atakwambia hata tuchukue watoto yatima tulee, utakubali, lakini sio kutoka moyoni mwako. Unakubali kunusuru ndoa yako. Sijui mnanifahamu? Unakubali ile nusura ya ndoa yako iendelee kuwepo kwa sababu mwanaume wako unampenda, unapenda kuwa na familia yako. Heshima ya mwanamke ni kuolewa. Heshima ya mwanamke, jamani, twende na kurudi, ni ndoa. Heshima ya mwanamke ni kuwa na mume wake na watoto wake na familia yake. Umri ukishafika wa kwamba unahitaji kuitwa mama, uitwe kwa wakati. Lakini sasa wakati huo Mungu anapopenda ndio utaitwa kwa wakati. But kiubinadamu sisi tuna ile tabia ya kuonana kwamba kwa nini hazai? Tunasahau kuwa kwamba Mungu ndo anapatiana watoto. Mungu ndo anakupa kizazi cha kwamba wewe utapata kwa wakati au utapata kwa kuchelewa. Yote zile ni baraka zote hizo. Au mwingine ndo kama hivyo anakosa kabisa mpaka siku ya anakufa, anakuwa hana mtoto. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana naweza na kurudi na kusema kwamba wanawake au wasichana wadogo zangu mliokuwepo nyuma yangu, ukipata bahati ya kupata mtoto, sikwambia ufanye zinaa. Imetokea bahati mbaya umepata mtoto kwenye zinaa, usijaribu kutoa mimba, usijaribu kuua kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Can you imagine? Umefanya zinaa, umefanya makosa yote, Mwenyezi Mungu bado anakupenda, anakupa kizawadi cha mtoto, anakupa zawadi ya kuitwa mama. Iwe isiwe, mwanaume kakataa hajakataa, lea mtoto wako. Wazazi wetu wametulea kwa mazingira ya kawaida sana. Achana na utandawazi, achana na mitandao, oh, sijui mtoto atafanyaje. Lea mtoto wako, lea mimba za mtoto wako, huyo ndo baraka yako ya baadaye. Unaweza ukatoa mimba, huwezi jua kesho na kesho kutwa umeolewa, unapata matatizo ya kutokupata mtoto. Maybe ulitolewa vibaya, mimba ikatoka vibaya, ikatoka na kizazi. Kuna watu wanatafuta watoto. So narudi kwenye pointi ya huyu msichana na huyu bosi wake wa kike. Huyu bosi mwanamke si kama alikuwa anapenda ile tabia mfanyakazi wake akamiliki mume wake. Hapana. Kafanya kwa sababu ya kuokoa ndoa yake. Kafanya kwa ajili ya kuokoa ndoa yake, at least aheshimike upande wa mwanaume. Upande wa mwanamke, yes, watakuvumilia kwa sababu wewe ni ndugu yao, watakuvumilia kwa sababu wewe, kama kwa mfano mimi mama yangu niwe nimepata mtoto sijapata, mama yangu atanivumilia, au mama yangu atakuwa ananiombea, anapata uchungu, kwa nini mtoto wangu amefika umri wa kupata mtoto hajapata, Mungu msaidie mwanangu. Kwa hiyo kuna wazazi wengine hawalali kwa sababu ya watoto wao hawajapata watoto. Raha ya wazazi pale unapopata mume, mzazi anapiga goti, ushapata mume upate watoto au mtoto.
Unaona? So huyu mwanamke alivyokubaliana hivyo mpaka watoto wakafika wale watatu waliokuwa anawahitaji mume wake na yeye, wakafika watatu. House girl huku anakuwa kashajisahau sasa, anaona mimi nimeshamiliki, nishakuwa mwenye nyumba, mimi ndo kila kitu. My dear, asikwambie mtu, hakuna mzazi ambaye anakubali kuacha watoto wake sehemu, yaani ili mradi tu umewaachanisha. Mara ya kwanza utachukulia ni kirahisi, ukishakuja kuzaa wale watoto, si mlikubaliana kwamba watoto hawatakuwa wa kwako, watakuwa wa yule bosi wako? Lakini utakapokuwa wazaa wale watoto, umeshawazaa, kuna ule uchungu, ile peni ulivyokuwa unaenda leba, unajifungua, ile damu yako, watoto wako unawaacha sehemu, ni kwamba umezaa kama umetupa. Yule msichana akaanza zile tabia za kuambia wale mabosi zake, mimi nikiondoka nitaondoka na watoto wangu, mimi nikifanya hivi nitafanya hivi na watoto wangu, mimi hivi. Si unajua tena kashamea kiburi, kashakuwa na kiburi tena, yeye ndo kazaa, yeye ndo kila kitu. Anaanza tena kuongeleshea vibaya wale wa mabosi zake. Kashasahau kuwa kwamba yeye analipwa, wale watoto si wake. Na hawa watu wana kila kitu cha kukufanya kwa sababu uko kwenye nchi yao. Huna sei hata siku moja, huna mamlaka, huna jukumu lolote la kusema wewe utakuwa na power kwenye hizi nchi. Tofauti na Afrika, tofauti. Huku hakuna cha kwamba utafanya si DNA, watoto ni wako, hakikisha sijui serikali ikupe watoto, hakuna. Ukishazaa watoto wewe ujue umeshazalia huku, hao watoto watakuwa ni baraka ya nchi hii, sio baraka ya kwako wewe kupeleka nyumbani Afrika. Hiyo haipo. So yule binti baada ya kuanza majibishano na mabosi zake kwamba nitachukua watoto, nitafanya hivi, nitafanya hivi, my dear, kilichomtokea inasikitisha sana. Huyu binti kilichomtokea baada ya kukomalia sana apewe watoto wake, huyu mwanamke kwa sababu alikuwa ashapata pesa akataka achukue watoto wake. Kwanza alikamatwa mara ya kwanza, anatoroka na watoto, aende ajitegemee kule kule Saudi Arabia, ajitegemee sehemu mwenyewe afanye maisha yake. Akakamatwa. Alivyokamatwa hapo sasa ikaanza ulinzi. Walimkamata wao wenye family kwa bosi wake, ikaanza ulinzi. Yule msichana akarudishwa kwenye chumba chake cha kufanyia kazi, ajijue kabisa kuwa kwamba tulikubaliana kama mkataba, wewe ni mfanyakazi tu hapa, huna sei ya kusema mimi hawa ni watoto wangu. Yule binti, ndugu zanguni, alinyang'anywa watoto, watoto wakatolewa pale, akawa hawaoni watoto, afya ikaanza kuharibika, anawaza watoto wake. Hakuna mama anayekubali kutenganishwa na watoto wake. Na ndio maana wengi sana hata kama ndoa zikiharibika huwa tunatamani tuondoke na watoto wetu. Kilichofanyika huyu binti alivyokuwa anakomaa sana sana, anataka kutoa ile siri. Hivi ninavyokuambia ndugu zanguni, huyu binti alichofanyiwa ni kitu cha unyama, ni kitu cha ukatili wa hali ya juu. Pesa hapa duniani ni kila kitu, lakini sio kila kitu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa hauna pesa, una pesa ya kawaida tu, ukaenjoy maisha yako mazuri sana. Na hakuna kitu kizuri kama kuheshimu nchi za watu. Na hakuna kitu kizuri kama kujitambua wewe ni nani na kujiheshimu na kujithamini. Usiruhusu mwanaume akachezea mwili wako kwa sababu ya pesa. Mungu amempatia aje afanye kazi, kampatia kazi, kampatia kipato alichokuwa anapata, lakini bado tamaa. Yule binti ninavyokuambia sasa hivi ndugu zangu, yule binti ameuliwa, kashauliwa, yuko mochwari. Ni uchungu ndugu zangu kwa familia, ni uchungu kwa wazazi wetu.
Ni uchungu kwa mume uliomwacha na watoto, ni uchungu kwa watoto wako. Ndugu zanguni, ninachowaomba, fanyeni kazi zilizowaleta. Fanya kazi, pata mshahara wako, ridhika na mshahara wako. Hivi vitu vingine msifanye. Kashapoteza watoto, kashapoteza uhai wake, kashamwacha mama yake mzazi na familia yake inalia, kashaacha watoto wake Afrika wanalia. Can you imagine? Wasichana tuache hivi vitu vya kuigaiga kwenye online. Siku hizi tunaiga sana kwenye online. Tuache mambo ya kuiga kwenye mitandao, tuachane nayo, yanatupotezea uhai. Mtu hujafika miaka 30, ukifika miaka 40 shukuru Mungu. Mtu tunakufa huku miaka 20 na miaka 30, miaka, yani watu tunakufa kwa sababu ya kufuatilia mambo ya mitandao. Washamuua ndugu zanguni, wamemuua, wabaki na watoto wao, wabaki free. Na hata kama angechukua wale watoto asingeenda nao sehemu yoyote, kwa sababu wale watoto ukishazalia hizi nchi za Uarabuni huruhusiwi kuondoka na watoto. Maybe uondoke na mimba yako ikiwa changa, ubahatike kusafiri. Ni watu wengi sana ndugu zanguni wanapata mimba na wanazalia huku, watoto wanazagaa tu, wanachukuliwa sehemu ya kwenda kulelewa. Ndio maana unakuta watu wako huku watu weusi, unaweza huyu hao watu wametokana na nini? Kumbe sisi tunaokuja kufanya kazi huku tunazalia huku, tukirudi nyumbani kimya kimya, hatusemi kitu, kwa sababu watoto nimeacha huku, mwingine anarudi kashaacha watoto wawili watatu, mwingine mmoja, wengine wawili. Guys, acheni kutesa vizazi vyenu, tunamkosea Mungu. Watoto wanakuja kumilikiwa na hizi nchi. Watoto vyeusi vingine mmezaa watu weusi, hata kama mkizaa na mweusi mwenzio, Mwafrika mwenzio, ukazalia huku, huruhusiwi kuondoka na mtoto. Utaondoka wewe kama wewe, mtoto namwacha huku, anakuwa mtumishi wa hii serikali, analandalanda tu mitaani. So guys, make sure unasikiliza video hii, una share na watu. Tukija kufanya kazi huku Waarabuni, tufanyeni kilichotuleta. Tunasingizia Waarabu wabaya, Waarabu wanatuua, Waarabu unakubalije Mwarabu akulale akupe mimba uzae mtoto? Kwa faida ipi? Hata kama akikupa mabilioni ya pesa, anaununua uhai wako bila kujijua. Hawa watu hawawezi kukuacha hivi hivi. Wanajua utafanya lile jambo, mwisho wa siku wanakuua. Kwa nini tufanye hivyo na wakati tunajua? Msifanye hizi tabia ndugu zanguni. Make sure guys una share, subscribe and comment maoni yako. Kuna watu wanateseka huku sana kwa sababu ya akili zao tu wenyewe mbovu. Sio ndugu zangu, hiyo ndo good news ya Saudi Arabia, msichana wa kazi kumzalia bosi wake na mwisho wa siku kuuliwa. Toa maoni yako. Nawapenda sana. Naitwa Mama Africa Aisha. Welcome and welcome back. Tuombe Mungu another video guys. Make sure unaweka maoni yako. Bye bye. Nawapenda sana familia yangu. Bye bye. Asante sana kwa kunisapoti, mnisapoti, muendelee kunisapoti. Ninawapenda sana sana sana, na Mungu awabariki, awape afya. Sema amen. Bye bye.